Jifosi kuizoea hali, ila moyo nalo bado haukubali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا مصطفانا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. فإننا لفي غاية السرور والبهجة والسعادة بأن نلتقي بأصحاب المقام والمعالي وبأولياء الأمور والطلبة والطالبات والضيوف المحترمين في هذا اليوم المبارك، في هذا اليوم العظيم الذي يتم فيه تخريج كوكبة من طلبة وطالبات مدرسة Jaamii Zanzibar اليوم 18 من شهر أغسطس سنة 2023. فنرحب بكم جميعا في هذه المناسبة والتي ستحتوي على عدة أنشطة، وأنا مقدم هذا البرنامج. Ndugu waalikwa kwa ujumla, mgeni rasmi rai almunasaba naib alqunsul alam السيد سالم بن مبارك البوسعيدي حفظكم الله، وضيوف الكرام المحترمين، wageni waalikwa wote kwa jumla, wazazi, wanafunzi, akina baba na akina mama kwa jumla, tunakaribisha katika Jaamii Zanzibar Almarkazi Alilmi, kituo cha elimu, japokuwa pia ni sehemu ya ibada kwa sababu ya msikiti, lakini hii pia kuna kituo cha kutoa mafunzo kama mnavyofahamu. Karibuni sana katika siku hii ya leo kwa ajili ya kusherehekea pamoja fursa hii ya furaha ya siku ya leo, kiasi ambacho tumefikia wakati sasa wa kuwaaga wanafunzi wetu ambao wamechukua mafunzo yao katika muda wa miezi mitatu katika masomo mbalimbali yakiwemo mambo ya Qur'an, mambo ya ahkamu za Qur'an, lugha ya Kiarabu, kompyuta na mengineyo. Kwa hivyo shughuli yetu ya leo, mgeni wetu rasmi ni naibu balozi Oman Salim bin Mubarak al-Busaidi, na tuko pamoja katika kuendeleza jukwaa hili kwa ratiba kama ilivyopangwa katika itifaki hii. Kwa hivyo bila kupoteza muda, sasa namkaribisha msomaji wa Qur'an aje kutusomea Qur'ani kwa ajili ya ufunguzi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sadaqallahul azim.
Baada ya hapo tunafuatia katika utenzi nadhmu shi'r Ahmad Al-Bafum Al-Bulbul. Hadha talib mutakharrij fi al-ma'had. Hadha kijana ni kijana mshairi, anaandika mashairi sana huyo, na pia ameandika kitabu cha kuhusu ahkam al-mayyit. Alafa kitab bilugha swahiliya haula ahkam al-mayyit. Kwa hivyo tumsikilize vizuri hapa, aje kutughania hapa bi ajmali sautihi.
18 tarehe leo imetimilia, siku yetu ya sherehe kumaliza jisomea. Walimu pia mashekhe, wazee wanafunzi pia, wana mahadi jamii, leo tunashangilia. Leo tunasikitika, tunamaliza masomo, moyoni twahuzunika, Kikomo. Hatutamani kutoka, tuendelee masomo. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Shukrani zetu za dhati ziende kwa walimu walotumia wakati kutupa yao elimu, wakasimama kwa dhati kutufundisha nidhamu. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Kwa kweli hatutojuta kwa kuja hapa kusoma. Tumesoma kompyuta Kiarabu bila koma. Ujuzi tumeupata, tutautumia vyema. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Twapeleka shukurani kwa balozi wa Omani kutupa sisi hisani kufunza mambo ya dini. Atawalipa manani malipo yaso kifani. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Pia tunamshukuru Shekhe Shabani Batashi, katuweka kwenye nuru, kusoma katushawishi. Hakika yeye ni nuru, pia ni mtu mcheshi. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Tungekuwa na zawadi basi huyu tungempa, na kwake ana ustadi, elimu yake katupa. Ni mwalimu wetu Sudi, pongezi zetu twampa. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Kwa ucheshi hashikiki hata anaposomesha, naye kwetu ni rafiki, wafahamu kisomesha. Ustazi wetu Tariki kompyuta asomesha. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Siwezi kumsahau kwa kubwa yake juhudi, na kwetu hana dharau, atufunza kwa weledi. Kwa lugha ye yupo juu, ni mwalimu Ahmadi. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia, na hatukupata tabu tangu tuanze kusoma, kuazima na vitabu maktaba twenda kusoma. Shinuna asona tabu katusimamia vyema. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Kabla sijahitimisha nitaje wetu mlezi, heshima katufundisha, hakuwa na ubaguzi.
Ukhti wetu Aisha twampa zetu pongezi, wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia, na sisi ni wanafunzi twawaga kwa herini, twawaombea Mwenyezi mazuri awalipeni. Nami mghani mtuzi bafumuni tambueni, wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Shairi na malizia hapa mwishoni nafika, dua tunawaombea walimu kila dakika, wazee na silamia peponi kukusanyika. Wana Mahadi Jamiu leo tunashangilia. Billahi tawfik.
Walan nastami'u ila alkalima, kwa sababu wanawake nao wana haki ya kuzungumza, wana haki kufanya mazoezi mbalimbali na wanahitajika katika mambo ya public speech, kuweza kutoa kalima, hutuba kwa wanawake na wao wezao, darasa, mihadhara. Kwa hivyo nao wana practice, wanatekeleza vile vile kwa kuwasilisha inshallah risala yao ya ujumbe maalum katika hasa kuhimiza masala yanayohusu elimu kwa wanawake. Kwa hivyo namkaribisha mwanafunzi wa kutoa kalima kwa upande wa wanawake, Bi Halima bintu Bakr Machano, aje kutoa kalima.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam. Allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala nabiyil akram alladhi bihi lishar'i kana bimukhtatam wa alihi wa sahbihi ulin nuha wal hikam wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru Mola mtukufu aliyetuumba kwa jinsia tofauti na kutujalia kuwa katika kituo hiki Jaamii Zanzibar kwa kupata elimu, malezi na mafunzo juu ya mambo mbalimbali ili nasi tuweze kufaidika, kunufaika na kunufaisha wengine katika jamii. Ujumbe wetu sisi ni kuhimiza wazazi, walezi na wasimamizi katika familia ndani ya jamii juu ya umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike elimu yenye manufaa, kwa sababu mwanamke ni kioo na mhimili wa maisha katika ngazi ya familia, jamii na hata katika kukamilisha maisha ya wanaume. Basi mwanamke huwa ni sehemu katika maisha hayo. Ndugu wazazi na walezi mliopo na mnaotufuatilia katika ghafla hii, taifa letu kwa jumla linahitaji raia wenye maadili, na bila shaka wanawake wana mchango mkubwa katika jamii kwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwasomesha ili waweze nao kujikimu baadhi ya mahitaji yao ya lazima na kuweza kuandaa mustakbali mwema kwa nafsi zao, familia na hata taifa kwa jumla, hasa katika kutoa huduma ambazo zinahusu wanawake wenzao ili kuwalinda na janga la udhalilishaji wa kijinsia na kuziba mianya inayosababisha kutokea matukio ya aina hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, pia serikali ya Oman kwa mashirikiano makubwa baina ya pande mbili kwa kutuwekea kituo hiki muhimu kinachotoa mafunzo katika fani mbalimbali. Allah awape kila la kheri.
Na ninahitimisha risala hii kwa kumwombea kila yenye kheri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wao imara na wenye hekima katika kuongoza, kusimamisha haki na kutoa kipaumbele kwa wanawake katika kila ambalo lina mustakbali mwema kwa maslahi mapana ya nchi na wananchi. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtoto wenu mpendwa Halima Bakari Machano. Wassalamu alaikum.
Tunahitaji kumpongeza wanawake, nao wanaweza. Kwa hivyo hatuwaweki nyuma, lazima na wao waweze kufikisha yale ambayo yenye maslaha na faida, na waweze kujijenga pia katika kuelimisha na kuwa mifano mema, qudwatan hasana fi banati jinsihinna. Inshallah nantakilu ila faqratin ukhra, tunahamia katika sehemu nyingine ambayo inafungamana na maswali na majibu. Huu ni mfumo maalum wa kuweza kuchangamsha bongo zetu, akili zetu kwa wanafunzi, lakini pia kutakuwa kuna maswala maalum ambayo yatawekwa kwa waliohudhuria. Atakayejibu vizuri akapatia, basi naye pia kuna zawadi yake itakuwepo kidogo.
Na mashindano yetu haya yatashirikishwa na makundi mawili, kundi la wanawake na kundi la wanaume, ambapo kutakuwa na raundi 7, ambapo kutakuwa na maswala yatakayoulizwa ya aina mbili. Maswala ya kwanza tunaita maswala marefu, ambayo haya mwanafunzi atatakiwa kujibu ndani ya dakika moja, na maswala mengine tunaita ya haraka haraka, ambayo haya mwanafunzi atatakiwa kujibu ndani ya sekunde 2 kutokana na jawabu lake kwa fupi. Kwa hivyo utaratibu kwamba mwanafunzi atatakiwa kuchagua maswala ambayo nambari ya swala ambalo pale mbele ataliona, baada ya hapo atasomewa, na akilijibu au akilikosea basi hapo hapo ataambiwa amepata maksi fulani. Kwa hiyo tunaanza mashindano kwa kundi la wanaume, wachague nambari ya swala.
Israeli alayhi salam kutoa roho za wanadamu.
Israel kutoa roho. Aiwa.
Munkar na Nakir kuuliza maswali kaburini.
Aiwa. Soma dua, soma dua inayosomwa baada ya adhana kusomwa.
Allah ameumba viumbe tofauti na akatupa ubunifu wanadamu kupitia viumbe hivyo, kama ndege, na sie tukatengeneza ndege yetu ambayo inaitwa al-matar.
Naam. Itaitwa
Al-matar.
Al-matar au taira.
At-taira. At-taira.
At-taira,
Watanzania wanaelekea Al-Kaaba wakiswali, Wasuudi wanaelekea wapi?
Wanaelekea Al-Kaaba.
Taja jina kamili la mgeni rasmi.
Salim bin Abi Said.
Amepata na lile amepata. Mtu anayekwenda miayo anatakiwa aseme vipi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ni makabila gani yaliyokuwa makubwa katika mji wa Madina?
Aus na Khazraj.
Wapi inapatikana makamu Ibrahim?
Makka, kwenye Al-Kaaba pembeni.
Taja mtu wa mwanzo kufariki duniani. Ni nani
Mtoto wa Nabii Adam.
mwenye uwezo wa kukuona wewe popote ulipo?
Allah.
Swala ya fardhi unayosali baada ya magharibi ina raka ngapi?
4.
Vakula gani waliteremshiwa Bani Israili kutoka mbinguni?
Manna wa salwa.
Kitabu gani ameteremshiwa Nabii Musa?
Taurat.
Amepata maksi 9, amekosa 1. Asimame mwanafunzi wa kike.
Vipi?
Taja mnyama wa maajabu aliyetajwa ndani ya Qur'an.
Ngamia.
Swala ipi ya fardhi ina tashahud moja?
Alfajiri.
Nani aliyepewa kazi ya kuikusanya Qur'an wakati wa Sayyidina Abubakar? Jua linachomoza kutoka upande gani?
Mashariki kwenda magharibi.
Qur'an ina sura ngapi?
114.
Taja jina la mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huzaifa ibn Yaman.
Ni nani wa mwanzo kubeba bendera ya Kiislamu?
Saidina Umar.
Taja swala isiyo na rukuu wala sujudu.
Swala ya maiti.
Kibla cha mwanzo kilikuwa unaelekea wapi?
Al-Kaaba.
Leo mwezi ngapi?
Mwezi mosi fungo 5.
Rakam wahid. Tayib.
Swala la kwanza.
Zuri kweli kweli, mashallah. Taja majina maswahaba kupitia laqab zifuatazo, laqabu zao zifuatazo. Majina yao wataja hao maswahaba. Laqab ya mwanzo Al-Faruq, nani huyo? Dhunuraini, nani jina lake huyo? Saifullah al-Maslul, nani huyo? Sayyidu Shuhada, nani huyo? Na Sha'irun Nabi, man ismuhu? Taja majina yao. Umekwisha. Na bahati nzuri, si niseme ubaya, imekuwa mengi hayapatikana jawabu yake katika hayo. Nalopatikana limepatiwa moja tu, ndivyo eh? Mpatia moja tu. Saifullah al-Maslul ni sahaba akiitwa Khalid ibn al-Walid. Ma sharaka fi ghazwatin illa haqqaqa fiha al-intisar. Sawa. Akishiriki vita yote lazima upatikane ushindi kwa idhini ya Allah, si kwa idhini yake yeye. Alikuwa ni shujaa sana huyo, akiitwa panga la Mwenyezi Mungu lililotolewa katika ala yake. Saifullah al-Maslul, salla yasullu. Vipi jamani? Kuna mtihani. Inshallah.
Oya mwanangu, vipi?
Freshi.
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Mzee wa ula ula, miaka mingi hatujafilimba ulembe na kuona hapo naangalia picha za watoto wakali nini yani.
Ndo kama kawaida, kama kawaida kwenye ibada yetu.
Ibada gani hiyo mwanangu? Sasa mimi nazitaka na mimi hizo yani.
Sasa wewe unataka kufanya mpango vipi?
Nataka unirushie yani na simu yangu hapa unyama mkali yani unyama.
Kwanza sikiliza, unajua kwanza inapatikana wapi vitu kama hivi? Vitu kama hivi Instagram siku hizi kuna Facebook, kuna mtandao wa Twitter ule kulikuwa kuna ndege lakini sasa hivi mikono imekutana hivi.
Na Tigo na Zantel vipi?
Huwezi ukapata mitandao kama hiyo, mitandao ya tumie babako na babu yako bwana.
Sasa mimi naitaka hiyo vipi, taipataje mwanangu?
Kwanza una simu gani?
Ah, na huu hapa unyama mwingi
Hiyo hata ukiitupa hapo hakuna mtu atakayeokota bwana.
Hii simu hii wanaitaka umma wote huu.
Simu za kale bwana hizo hamna anayetumia.
Au niitupe uone nani anaitaka?
Ah, hamna anayetumia hiyo.
Sasa mimi nataka uniambie naipataje.
Unataka kitu kama hichi? Ah, umfanya kazi gani kwanza?
Nipo na gonga gonga jobu za kawaida kawaida.
Huwezi hata uchange kuanzia sasa hivi mpaka ufe, huifikii bei ya simu hii.
Kwani bei gani hiyo?
Wewe sikiliza mwanangu, mitaa yetu ile hamna hata hamna lolote. Wewe unapita unakaba, unapata hela, unapata mzigo hapa na kuwekea vitu.
Sema nini poa, hayo ndo maisha yani.
Poa.
Vijana, mbona unafundishana kuiba?
Huyo ashakuja. Ah.
Haya, taipata wapi hiyo simu kama nisipoiba?
Msifundishane vibaya.
Ah, huyo bwana wewe usituletee mambo ya kishamba bwana.
Mashe, kitu gani mnagombana kwani?
Ah, si huyu katukuta tunaongea mambo yetu anatuingilia.
Afanya nini? Kitu gani mnaongea kwani?
Msikilize huyo bwana analeta mambo ya kishamba.
Sio nzuri namwambia hapa.
Astaghfirullah. Kijana we, muogope Mola wako. Kumbuka wakati wowote mauti anaweza kukufika. Je, upo tayari kufika mauti hali ya kuwa katika kumwasi Mola wako? Na kumbuka kuwa siku ya Kiyama Allah atakuja kukuuliza, vipi ulitumia ujana wako huo? Mali yako ulichuma vipi kijana wangu? Ulitumia vipi mali yako ulioichuma duniani? Vipi ulitumia elimu yako hiyo? Na kama ulikuwa huyajui haya, basi fahamu haya kuanzia sasa. Elimu yako itumie vizuri, mali yako itumie vizuri. Pia katika matumizi yetu ya simu haya ni makosa makubwa tunayofanya katika kuangalia picha mbaya katika simu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza hayo, na pia Allah subhanahu wa ta'ala pia ametukataza hayo, na Mtume ametukataza katika maneno yake aliposema, amelaaniwa yule ambaye anaweka utupu wake wazi kwa watu na yule ambaye anatizama tupu za wenzie. Tunapotizama simu zetu kwenye YouTube, tunatizama picha watu wamekaa utupu, tunatizama picha watu wanafanya mambo yasiyofaa katika Uislamu. Kwa hiyo tujitahidi sana mambo haya, hata siku ya akhira basi tutapata adhabu kubwa. Na katika hizi simu zetu yapo mambo mazuri tu ya kutizama. Tukitumia vizuri simu yetu, basi tutapata kwa kupata elimu, kujifunza mambo mbalimbali. Hata mashehe wetu mundani tunawaona katika mitandao, basi ukiwafuatilia kina Sheikh Sudi Luheta utatumia kwa kupata elimu, lugha ya Kiarabu, sarfu, mawaidha mbalimbali na swaha ambayo atakufanya ili upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini haya mambo tunayofanya kwenye simu, tusifanye mambo mabaya, tutumie simu zetu kwa mambo mazuri. Kwa hiyo nakushaurini sana, hizi simu zetu tutumie kwa mambo mazuri.
Ah, ila shehe hapo umesema ukweli, umenigusa kabisa shehe wangu. Sasa mwanangu, sikia hivi, mimi na wewe tunapitana hivi.
Haya sawa.
Ila haya mambo haya inatakiwa tumsikilize hapa shehe, inatakiwa tutubu sasa hivi.
Poa, nakusikia.
Wazee wangu wa Kiislamu, haya mambo ya matumizi mabaya kwenye simu si kwa vijana tu, Hata watu wazima basi tujitahidi sana tunapotumia simu zetu, tutumie kwa mambo mazuri ambayo yana manufaa hapa duniani na pia manufaa huko akhera. Kwa hiyo tujitahidini sana, hata watoto wetu tunapowapa hizi simu, basi tuwachunguzeni wanatumia mambo gani katika hizi simu, au tunajua kuwapa tu, lakini wewe hujui mwanao analala saa ngapi, muda gani anaingia ndani. Kwa hiyo tujitahidini sana tunapotumia simu zetu, tuwe tunawafuatilia watoto wetu.
Lete. Lete. Ah, shehe wangu hapa umesema vizuri. Sasa hivi natakiwa nimtafute Sudi Ruheta anipe mwongozo wa dini ya Kiislamu.
Kama tulivyoona kwenye igizo letu hili, ni vijana ambao kuna kijana mmoja na rafiki yake, rafiki yake mmoja anamshauri mambo mabaya kijana mwenziwe. Kwa hiyo mafunzo tunayojifunza katika igizo hili ni mingi. Ndugu wageni waalikwa na pia wazazi waliokuja hapa, mambo ambayo tumejifunza ni mambo matatu tu, ambao kwa uchache wake ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza, malezi ya wazazi. Wazazi wengi wa siku hizi, wengine wanaita wazazi wa kisasa, hawana ufuatiliaji mzuri wa watoto wao. Kwa hiyo watoto wanakumbana na kundi kubwa la marafiki wabaya, wanakumbana na kundi kubwa la watu ambao sio watu ambao wazuri. Kwa hiyo wanashawishika na mambo mabaya ambayo yanakuwa hayana mwisho mwema, kama unaishia jela na pengine mtu anaweza hata akauliwa. Jambo jingine tunalojifunza ni teknolojia. Simu hizi zetu, simu zetu zimekuja, ni teknolojia ambayo ni nzuri, ambayo tukiitumia tutajifunza dini, tutajifunza mambo kibao. Lakini pia tukiitumia kwa ubaya inaweza inatuharibu na pia tukaharibikiwa hapa duniani na ikawa hasara kesho akhera. Kwa hiyo wazazi pia ambao wamewaruhusu watoto wao kutumia simu kwa ajili ya skuli au kutumia simu kwa ajili ya kusoma, msikate tamaa. Watoto wanamfuatilia japo kidogo, unajua kipi kinaendelea na simu yake, na kama alipogusia shehe wetu hapa kwenye igizo, unaweza ukajifunza ukamwangalia Sudi Ruheta, kuna kina Sheikh Shaban, yapo mambo mbalimbali kwenye simu ambayo unayakuta ambayo yana manufaa, baada ya kukaa ukafanya mambo ambayo sio. Na hapo itakuwa mwisho wa igizo letu.
Kwa jina naitwa Fadhil bin Hassan bin Sheikh.
Jafar Sadri Abdallah.
Kwa jina naitwa Abdullahi
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Najifosi kuizoea.